Hapa sokoni Tandale kuna utata kidogo umejitokeza katika kipengele cha soko limeshajengwa limekamilika. Soko limeshakamilika katika ugawaji wa vizimba, sasa ndo shida inakuja. Uongozi wa soko ulipanga utaratibu kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ambao ndo walisimamia ujenzi katika ugawaji wa vizimba. Chini wamepangiwa watu wa matunda na mboga mboga, floor chini mwanzo kabisa. Alafu hii second floor tumepangiwa watu wa nafaka, wauza nafaka, nafaka zote zikae hapa juu. Juu kunakofuata kuna vizimba vya kuuza rejareja. Lakini sasa saizi hapa umetokea jana kulikuwa kuna mkutano hapa, tumesawazishana, tumewekana sawa, kila kitu kimekaa sawa. Leo sasa hivi wakati ndo zoezi linaanza la kugawana maeneo, imekuja kutokea emergency hapa, sio dharura, sio namna gani, watu wamekuja wamevamia, wamepigwa watu ambao walikuwa wanaingiza pale ndani. Mpaka sasa hivi utaratibu umekufa, tunasubiri utaratibu utakaopangwa mwingine. Ni hayo tu.
Matunda. Unajua sisi tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano kupitia halmashauri kutengeneza hili soko, na kawaida wametujali, na uzuri zaidi si hatukatai kufanya biashara au kuingia katika kufanya biashara, ila tatizo tulokuwa nalo ni mfumo ambao hupo. Soko letu tunaliona kabisa linatokea mchanganyiko huo kutokana na katibu ni mfanyabiashara wa kitengo cha mchele, mwenyekiti ni mfanyabiashara kitengo cha matunda cha maharage. Kwa hiyo wameuza eneo hili lote vitengo viwili tu, ambao ni kitengo kwa kitengo kimoja cha nafaka kuchukua eneo lote la huku chini. Tumewekwa sisi vitengo saba, wote tukae chini na barabara ndani yake humo. Tukaomba tukamwambieje, hao watu wa kwa jumla wa mchele jumla jaribu kuwaweka chini, hawa wa kawaida wa mchele wa kawaida wawekeni upande huu wa kushoto, sisi mtuweke upande huku wa kulia, angalau biashara ziende kufanyika. Na kingine, ili soko lionekane la biashara nyingi, hauwezi kabisa ile sura ya soko ikaonekana biashara moja. Kwa hiyo mtu hata akitoka huko anajua pale ni sehemu ya mchele tu, sisi tuko chini. Yeye kwa ipendezi mwenyekiti, tumemshauri, tumejaribu kukaa naye karibu, hatupi ushirikiano. Tumeenda mkuu wa wilaya, akuja mfanya afisa biashara, afisa masoko, mwisho wa siku kero yetu tumeizungumzia, lakini utatuzi haujafanyika.
Wao wanasema kwamba jana kwenye kikao cha jana mmekaa vizuri, mmejadiliana masuala mkakubaliana, na nyinyi mkakubali kwamba mtakaa kwenye
Sio kweli. Kilichokuja jana, alipokuja mkuu wa wilaya, mwenyekiti kwanza hajafikisha taarifa kwenye kitengo vingine vyote. Alichokuja yeye akafikisha kwenye kitengo chake cha mchele, waliohudhuria ni watu wa mchele. Sisi baada ya kuona watu huku vipi, tumekuja tulikuwa tumefanya tushachelewa.